Naitwa Elia Digha, mwenyekiti ya halmashauri ya wilaya ya Singida. Na waomba wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida kufika katika eneo la mkesha wa Mwenge ambao utakuwa njia panda. Lakini Mwenge tutaupokea tarehe 11 mwezi huu wa 7 katika kata ya Ughandi. Na niwaombe sana wananchi wote wa halmashauri ya Singida, mkitokea kata ya Mtinko, kata ya Kijota, kata ya Ughandi, kata ya Msisi, kata ya Mudida, wote katika maeneo hayo tushiriki katika kupokea mwenge wetu wa uhuru. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye kituo cha vijana, tukitoka kwenye kituo cha vijana tutaenda kwenye jengo letu kwenye hospitali ya wilaya, ambayo hapo tutaangalia jengo la wagonjwa mahututi. Tukitoka hapo tutaenda katika kituo cha watu wenye mahitaji maalum ambayo wanatunzwa na masista na padri aliyoko katika eneo la Ilongero. Tukitoka hapo tutahamia katika jengo letu la halmashauri ya wilaya ambayo ni jengo zuri la kuvutia lenye orofa 3. Tukitoka hapo tutaenda kwenye kituo cha Kinyamwenda ambapo mradi mzuri wa maji ambao umejengwa na watu wa RUWASA. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye sekondari yetu ya Mwanamwema. Huko Mwanamwema kuna jina zuri, Mwanamwema Sheni, ambayo tunamwenzi rais wetu wa Zanzibar na ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukitoka hapo tutaenda kwenye eneo la mkesha sasa. Tutakesha tarehe 11 kuamkia tarehe 12. Baada ya tarehe hiyo tutakabidhi Mwenge wa Uhuru katika eneo la Manyara, kituo ambacho ni Kihandu. Niwaombe sana wananchi wetu wa Singida DC tujitokeze maeneo ya Itaja, Msange na maeneo yote ya Kihando kwenda kuuaga mwenge wetu wa uhuru ili uendelee kwenda Manyara. Na niwaambie wananchi, mwenge wetu una kauli mbiu inayosema tunza mazingira na ushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru oye!